Kwa majina naitwa Emmanuel Anthony, ni wakili wa Bwana Leonrad Mashabala. Kimsingi tulikuwa tumefungua shauri hapa kupinga uwakilishi wa wale watuhumiwa kwenye kesi ya jinai ambayo inaendelea kwenye mahakama ya hakimu mkazi. Lakini kwa namna ambavyo tulikuwa tumefungua shauri lile, tulikuwa tumewajumuisha watu wengine ambao tulidhani kwamba ilikuwa ni muhimu kusikilizwa, lakini mahakama hii tukufu imeona kwamba watu wale hawakupaswa kujumuishwa kwenye shauri lile. Kwa hiyo kwa msingi huo shauri lile ambalo sisi tulikuwa tumefungua limeondolewa, na baada ya kuwa limeondolewa sasa sisi uamuzi huo tumeupokea, lakini kisheria tunajua kabisa uamuzi huo hauathiri haki ya mteja wangu. Kwa hiyo maelekezo niliyokuwa nayo ni kwamba nikarekebisha yale maombi na ni tuyarudishe mahakamani, na ni kitu ambacho tayari tumeshakifanya. Kwa hiyo tunategemea kuanzia labda kesho tarehe 30 na kuendelea tunaweza tukawa na watu sahihi sasa kutokana na hayo maombi ya mteja wangu.
Naitwa Wakili Robert Owino. Kwenye shauri, ndugu waandishi wa habari, kwenye shauri ambalo limeisha muda si mrefu, tumetoka kupokea maamuzi ya Mahakama Kuu kwenye shauri ambalo lilifunguliwa na wakili mwenzetu Mashabala, kama mnamkumbuka vizuri. Na katika hilo shauri sisi tunawakilisha wajibu maombi wa 4 mpaka wa 7 ambao ni mawakili wa kina Nyundo kwenye ile kesi ya msingi. Na baada ya wateja wetu kupokea maombi ya mleta maombi, tuliibua mapingamizi kama 6, lakini wakati wa kuyawasilisha mahakamani tuliahirisha, tuliondoa mapingamizi mawili, tukabaki na mapingamizi 4. Kwa leo ilikuwa tarehe ya maamuzi madogo kuhusu mapingamizi yetu yaliwasilisha mahakamani dhidi ya maombi yaliyoletwa kwa sababu ya changamoto ambayo sisi tunaona kwamba hayako sahihi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji amesoma maamuzi na amekubaliana na pingamizi letu la pili ambalo lilikuwa linapinga kujumuisha kwa wateja wetu na wanne ambao ni wajibu maombi wa 4 mpaka wa 7 pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, ambao kwa msingi kwenye kesi ya msingi inayoendelea mbele ya mahakama ya hakimu mkazi sio wahusika kwenye kesi hiyo. Kwa hiyo kwa mantiki ya sheria ni kwamba waliletwa kwa makosa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji amekubaliana na sisi na ameondosha shauri ambalo lilikuwa limeletwa na mleta maombi mahakamani. Maana yake ni kwamba sasa shauri la kule chini linaweza likaendelea kama kutakuwa na rufaa ya kwenda mahakama rufani, labda kama waleta maombi watapenda, labda au kama watakuwa wamekubaliana wameridhika na maamuzi ya mahakama, basi tunategemea shauri la chini ambayo iko mbele mahakama ya hakimu mkazi itaendelea kusikilizwa. Ndio maana ya maamuzi ya mahakama jaji leo. Maombi ilikuwa ni maombi ya madogo ya jinai namba 23837 ya mwaka 2024. Maana yake ni 23,837 ya mwaka 2024 ambayo ilifunguliwa na Leonard Satu Mashabala dhidi ya mwanasheria wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, mwanasheria mkuu wa serikali na wajibu maombi wengine 9 waliobaki wakijumuisha wale washtakiwa kwenye kesi ya msingi na mawakili wanaowawakilisha mbele ya mahakama ya hakimu mkazi.